Wapenzi watazamaji, naitwa Mama Kaunty.
Ngoja kidogo Mama Kaunty, nimekuwa kwa umbea. Haya.
Ehe, sasa alikuwa anaongea na Bebii.
Yes.
Ona DP. Hii picha by the way inakuanga my favorite. Kwanza naenda slit.
Walai. Ama ni shave.
Ah, usishave.
Ona vile mimi ni kamali.
Unajua wewe ni Latino. Usishave.
Nita shave ama niwekeko wig. Watu walisemako nijaribuko wig ama ni shave.
Ah, wewe ni Rispa.
Wait, have you seen my new Mama Kaunty huja comment my new look and I imported.
Ma, you look amazing.
I imported.
Kwanza tuanze na kiatu.
Hey, nasikia mtu anasema ati ni ya wanaume.
Na unapendanga kiatu by the way.
Hata shole yake imeisha. Kama mtu anaweza nibaia kama hii inaweza furahi.
Unajua wanasema wengine walisema ati inakaa ni kiatu ya Nuru Okanga.
Kwenda.
Nikamwambia ya Okanga ni ya black.
I love these shoes. Kama unajua unauza lofa, usitake kujali ni ya demu ama ya boy. If you're selling lofa, kindly DM me. Niko na hii moja kameisha, nataka kama tano.
By the way, Bebii anapenda hizi viatu kila Monday akosangi.
Niko na hii mpaka Viki alikuwa ameficha, nikamwambia tutakosana. Hata apron aliweka kwa maji, si ndio nimekaa ikauke. Viki aliweka apron kwa maji ndio imespread.
Niliona Viki amerudi.
Yes.
Anasomea nini?
Pharmacy, medicine.
Acha asome atudunge shindano. Je, sisi watu wa
Na watu wenye mko jama ni mlete Viki huko.
Viki aende huko.
Sijui afanye caregiver ama aende agive nini.
By the way, anaweza. Kwanza venye anajituma ni msichana mzuri tena sana.
Yes.
By the way, nimefurahi kuona uko na new costume.
Yes.
Hey,
Ni mzuri wameandika hapa hivi sleep sleep all day.
sleep tight.
All day. Sleep all day.
Oh, sleep all day.
But
Mbona umeandika kwa kifua?
si ndio wanajua vitu zimelala hapo, ndio wameona Brookside Company ilale all day.
Lakini no, hii nguo si ya Kenya.
Ni ya US. Mami aliniletea.
Niliona hiyo siku mbona umetoka tu ulitoka TV rap upewe hivi uka shoot nayo content.
Niliendea hapo nikachenjia hapo.
Hata mimi nitatafuta costume.
Na hii ni look, my friend. Kama hii nakwambia sasa mtu alikuwa na birthday event akiwa wapi, if you want me to MC your event,
Yeah, by the way, this is great.
I will come with this clothes. Na kuna red tena.
Hii hata unaweza fungua mguu
Kuna red iko hapo tunaendea.
kama hii. Sasa unaweka hivi sasa.
Inakaa hivi. Unajua hii ni mzuri sasa na behave kama mtoto kwa hii relationship.
Very.
Siku hizi naitwanga toto.
Baby.
Niliitwa toto Kisumu juu ya kuvaa hivi.
Ukakaa mtoto. Anyway, by the way, I'm proud of you. Niliona umeshinda award mbili zikifuatana.
Thank you, darling.
Kuna hiyo tuko. Tuko nilifurahi sana. Kwanza hiyo walikupatia jumper. Mbona hujavaa jumper ya tuko? Ni hoodie ama jumper?
Sasa vile nimevaa hivi na sweat.
Alafu tena ndio hiyo Pulse. Pulse kwanza mafans wa Bebii, Mungu awabariki sana. Mlishinda from day one.
Amen.
Bebii pia akashinda from day one. Yaani mlitu believe. Sisi mpaka si ulikuwa umesahau sasa. Ama huku umesahau. Yaani wewe ulikuwa ushajua juu.
Basi nilikuwa nimesahau.
Tukajua.
Fans ndio aliniambia, niliingia hivi live fans wakaniambia we uendea trophy, nikasema niendee wapi?
By the ulishtuka tu.
Ati leo ndio siku uliwin.
Ah, by the way, we are proud of you.
Nikasema kai wa my good I wonder.
Mwadhani. I wonder.
Mwadhani ni?
Mwadhani ni Mungu wangu. Haki ya nani?
Oh, eh.
Like were papa nyaka ya Kinyasaye.
Nikashangaa wele papa. Lakini Nyasaye yawa.
And then ukaenda na Rispa.
Rispa we.
Rispa, she's a blessing woman.
Yes.
Nimekuja kuangalia watu wanadhani Rispa ni roho chafu, lakini Rispa anajituma.
Ako na roho safi.
Rispa kama hey,
Anajituma. Niliingia kwa mansion yake. We.
ulipika omena.
Hapana.
Alikuwa anataka upike omena.
Alinipikia mpaka matunda. Unajua mimi nilikuwa zoea matunda na kulanga kama niko mgonjwa.
No, ile nyumba ulikuwa umepiga video ukiwa hapo nje yenye nyumba nyuma kuna nyumba kubwa ukiwa kwa stairs ni kwake.
Hiyo ni
Huyu Rispa huyu.
Huyu Rispa moja tu.
Huyu, hai saseni nimekuja yako.
Millionaire.
Hiyo ni nyumba yake. Rental ama
Ako na kama 7 bedroom.
wa si Rispa ako mbele.
Yes. Na ako na kama hii inaitwanga aje super bedroom ama inaitwanga aje?
No, hiyo ni master bedroom.
Yo, 4 4.
Master bedroom ni mali watu wanachimbana sasa. Huko sasa ninatonga hakuna mtoto anaingia kwa room hata kama ni mtoto wa miezi 3 aingi.
Oh.
Hapo sasa ni kazi kitandani.
Oh.
Pia utakuwa siku moja na master bedroom.
Oh. Sasa niko tuna ka bedroom. Yaani mtu yote anaweza ingia.
No, hata kama uko na ka bedroom ya I'm proud of you. Unajua wewe uko na ka bedroom hapa na kuna watu wengine hapa Nairobi wako na bedroom nne na nyumbani hawana nyumba.
Yes.
Ziko unapata. Wewe umeshinda wengi, wewe umemotivate wengi.
Nimepata.
Niliona umepiga pale video picha umepiga nyumba iko almost.
Karibu namaliza.
Oh, sasa imebaki simiti. No, si simiti, choo ya nje. Hiyo choo ya nje ni yenye nyama ya wageni.
Choo nje sitakuwa tu ya watu wa nje. Juu wote watakwenda kwa nyumba. Alafu kuna wageni wapendi choo ya nyumba.
Wale wanatoa harufu mbaya. Enye
Mtu anaweza enda hapa afanye puu na sasa watu wamekaa sitting room.
na watu wanakula alafu iharibie watu. By the way, hii wiki umepambana.
Sana.
Hii wiki Bebii alikuwa Kisumu, all of a sudden ameenda airport. Siku hizi unapanda ndege kama Uber.
Ni God manze, ni wera.
Eh? Passport yako umemark.
Na mimi natembea na passport haina hata stamp ya sub chief.
Oh, niliona wanasema
Dubai locate me in Jesus name.
no.
US locate me in Jesus name.
Nilisikia wanataka kuanza na Dubai, Germany.
Canada locate me in Jesus name.
Oh, no, ama Germany ni Vicky ndiye aende.
Germany walai ama Jamaica. Na hata mimi naweza enda huko, nitangulie huko nione.
But mi naona hii mwaka unaenda nje.
Eme India?
Hii mwaka si India, unaenda nje.
Oh. Oh.
Si Dubai.
Unajua kwa walai sisi umaskini ni mbaya. Unajua hata sasa nikienda India na watu watafikiri nimeenda ni kufanyiwa operation ama kuuza kidney.
Kidney umeenda kuuza kidney. Hiyo ndio shida ya India, lakini India ni wazuri. But wewe utaenda, Mungu wako halali. Nimeona unapambana grace yako. Guys, huyu msikaa kuna msichana mwenye grace, yani kama umeshizini Mungu wako najaribu kuangalia Mungu wa demu wa Facebook ni mgani?
God's favor.
Wewe unaenda church gani? Hebu ambia watu ama wewe sio hiyo church.
Sahi for me I was born again in repentance and holiness.
Mimi ni Catholic. Hiyo ni Oh, our pastor.
Ya or nilikuwa naendanga. But for now I'm under handsome pastor anaitwa Bishop Burale.
Ah, watu wa Karen huko sasa ndio tulisikia
Sahi Karen niko kwa kanisa Burale. Magari peke yake.
Mbona V8 na yako ulipaki wapi?
Mbele ya mahali ma Range Rover zimepakiwa. Yangu ilikuwa red flag. Ka red kanaonekania kwa ma white black.
Keep left.
When overtaking.
Sasa Burale church yake iko hapo Galleria.
Lang'ata Road. Asi Lang'ata Road. Karibu Garden City.
Garden City Kodika.
Si Garden City inaitwanga si Uhuru Garden.
Oh, Galleria. Ah, ah.
Ukienda nje ya Uhuru Garden.
Oh, Uhuru Garden.
Iko Lang'ata Road.
Oh, kale hapo na Kanivo.
Iko Lang'ata Road.
Oh, sasa hiyo church nasikia watu wa sadaka wanatoa tu bahasha.
Magari peke yake. Gari ni mingi kuliko. Kwani gari zimejaa na si ndogo ndogo. Hey, gari yenye ilikuwa hapo ndogo ilikuwa yangu na ya Dr. Ofweneke. Ofweneke alikuja na kagari kadogo.
Oboda pia naombanga huko.
Hey,
But me I'm proud of Burale, but
I love Burale, ni anani advice. He's my advisor by the way.
is a good advice. Hata
Namtafuta namwambia niko na stress, my daddy, I have a stress.
hapa mtoto wake ni kama mnatoshana naye ama
Kwa life lazima ukuwe na spiritual dad.
Anakuguide na kuambia vile kuko. Burale ni mtu mwingine wa maana pia. Mimi siku moja naomba nikutane nisikie tu sauti yake because yeye ana teachings zake zinakuanga za maana kwa life.
Yeah.
Si hivi hivi yenye nakupoteza, yani anakuambia how life it is. But swali watu wanajiulizanga, dry spell hivyo miaka yote. But anyway, ama kwani si ni mtoto wewe, ni mtoto wake.
Kama bishop wetu. Yes.
Lakini mimi baby, mimi nikikuonanga tu mimi nafurahi, nafurahingi tu.
Thank you darling, me too.
Nikiona nafurahi wewe Andrew, but Mungu awabariki, Mungu azidi kufungulia.
Mimi pia. Amen.
Na nasemanga hii mwaka ikiisha, by next year hata March gari nyingine upate.
I'll buy my own Harrier.
Harrier.
Toyota company, prepare, I'm coming.
Harrier what?
Toyota company next year, prepare, I'm coming with the full cash.
Wapi? Unajua kuna Toyota iko hapa Westland.
Hii ya Mombasa Road.
Ah, si Mombasa Road, kuna ingine iko hapa Westland, hapo karibu na Safaricom opposite.
Inakuanga.
Kuna ingine nimeona building. Unaingia tu hapo unapeana cash, hata uendi na bank slip, unaenda na bag.
Unaacha hapo.
Lakini wewe ukienda utakushuku. Unajua Harrier ni gari kubwa, sijui kama utatoshea hapo.
5 million.
Utakaa hivi.
I'll buy.
Oh, ushajua mpaka bei na mafuta na mafuta.
Hey, Harrier ni 5 million. Mpaka AC ama inaitwanga nini?
CC. Ati AC. AC ni ya nyumba. AC ni ile ya sijui inaitwa aje. AC ni sijui ni fan.
Yeah, hiyo.
Oh, kwa sure ni hiyo. Sasa guys, huyu ni anaitwa Bebii.
Yes, with my best friend.
Ukitaka kumtembelea, but then niliona hiyo nyumba yako sasa umeendelea. Unajua mimi kuchunguza by the way.
Yes.
Nikipitanga hapo.
Nataka kutafuta TV ya 95 inch.
No, ile inaitwa washing machine ulitoa nje. Ulirudisha kwa nyumba.
Iko hapo nje, si nimeconnect iko.
Ah, iko nimepita leo sijaona.
Wameiba.
Si haiko, si mimi najuanga nikipita kwa barabara naiona.
Wameiba.
Ni kama umeiba wewe, umekuibia washing machine.
Waezi iboko kwetu haibangi, security iko tight.
Kwanza uko na security mengine ameunga.
Kuliko demu yako. Ah, security wetu hajaiunga ni waibamba.
Ah, na ule mfupi huyo ameunga.
Eh, huyo. Wajaiba.
Aki usimuite.
Siwezi.
Usimuite. Ule anategemewa kwao, usimwambie unampenda. Unajua niliona pia ni mzuri tena sana naingia box.
Ah, siwezi. Siwezi.
So guys, hivyo ndio mambo yetu iko sisi na Bebii, mbarikiwe, bye.
Tumewalombo to.
Ungependa kuambia nini kuhusu mambo na nyumba? Mchango endelee.
Hey, hiyo nyumba nimefika finishing and I thank God mahali imefika. Si rahisi, wenye mnajenga mnaelewa hii.
Na wacha niwaambie kitu. Kuna watu utasikia mushene uko nje ati oh, sijui pesa tutatumianga Bebii, tunataka kujua venye naenda zia alikula. Wacha niwaambie ile mnatumanga hivi, hiyo utuma ushago kwa baba.
Baba kama ni simiti unasikia anaandika message, baba ni simiti fulani fulani. Ndio unaona hii nyumba inaendelea. Hiyo nyumba imemkunywa au msichana pesa, sasa angekuwa na haria.
Imenikunywa, yeah.
Angekuwa na haria sasa, lakini aliamua wacha kazi iendelee.
Saa hizi kama saa hii finishing imebaki kama 600K.
But in God's grace tutafaulu.
Bidii na hapa na pale. I thank God I'm not a lazy girl.
Ujanja, ujanja hapa kidogo.
Ujanja hapa town sasa hivi niko na apron nakaa kama sungura.
Unakaa kinkaka.
Kwanza hii natafuta nani? Oscar Sudi, simtembelee bana, unipe hata 100 G.
Nilikuwa kwa Oscar Sudi juzi, hiyo club yake imeshajengwa, so na Ox Timber, sijui Oxgon.
Oxford. Oxtimba.
So inafaa mtafute bana kupatie kanusu hata, si ndio? Others, asanteni sana.
Thank you so much.
Thank you for watching.
Don't forget to subscribe and share.
Yes. Na wako na YouTube ingine.
And then my Facebook TV tunaipush. Kwanza imefika 30K subscribers.
Nilishangaa, alafu kuna Facebook, uko na demo Facebook ya demo Facebook TV.
Ita grow vizuri. Ya pili TV, yeah.
Hey, si watu wanajituma. Ukiwa huku lazima ufungue channel kama mingi.
Eh, si rahisi. Mingi mia.